I say uncle, ingia ingia ndani.
Oi. Shega. Kapurumundu kichwa cha kenge mwenye utapia mlo. We bwana, nakutafuta kama shilingi ya mkononi. Usinitolee macho kenge weye. Usinitolee macho kenge mweusi mkalia mwiko usiyekuwa na akili timamu weye. Nakutafuta sana weye. Naenda hadi shuleni kwenu nakutafuta sijakupata. Nakwenda nyumbani kwako nakutafuta sijakupata. We bwana wantia hasara. Wantia hasara.
I say afande Kwicho, hebu punguza munkari basi. Kwani mnajuana?
Namjua, namkumbuka vizuri huyu bwana mdogo, mshenzi mkubwa huyu Kanga Rubeta na Omali. Yeye na nduguze wawili, tena wachawi kupitiliza wale mabwana, waniroga. Kisha wamtoa selo huyu bwana bila hata kutoa senti 5. Anataka kunishingizia keshi huyu. Mimi sikujui. Kwanza hii ndo mara yangu ya kwanza kuonana na wewe. Sijawahi kuonana na wewe mahali popote pale. Wacha kunipa keshi za ajabu ajabu. I don't know you. Who are you bro? We bwana yanifyokola. Wacha kunifyokola we bwana, mie nakujua vizuri kabisa, usinifanye sina akili timamu. Nakujua vizuri, Shemtoi. Waletwa hapa selo kwa kosa la kunywa pombe za watu bila kulipa. Sasa ndugu zako wa kutoa selo bila kulipa hata senti 5. Mie naingia gharama, nalipa pesa. Nalipa pesa. Sasa hizo pesa mimi nakwambia leo wazitoa, wazilipa, warejesha pesa yangu leo.
I say, kwani anko unadaiwa shilingi ngapi?
Mimi hata sijui anko, kwa sababu huyu jamaa mimi naishi kachanganikiwa, ananidai pesa wakati mimi sidaiwi pesa yoyote. Sidaiwi na mtu yoyote, mimi sina deni. Labda tumuulize unanidai shilingi ngapi? Umekunywa pombe hujalipa 50,000. Faini 50,000, jumla 100,000. Hiyo pesa yote nailipa mie. Sasa nakwambiaje leo hapa wanirejeshea pesa yangu. Hutaki unataka?
Anajengua.
Wanitolea macho. Pesa yangu leo wailipa. Wanirejeshea pesa yangu we. Fatuma we. Maliamu kijiko. Aisha mautamu kupitiliza we.
Ah, afande, huko unakokwenda sasa ni kubaya. 100,000 ni pesa ndogo sana kwake. Atakulipa.
We muache tu aendelee kumtukana bilionea. Bilionea unyoya wa kunguru, Karumanzila mnuka kimunyenge we.
Usimtukane bwana.
Wacha nimtukane, 100,000 tu imewashinda ukoo mzima. Mwaniroga. Watumia uchawi hawa. Waniroga. Sasa leo pesa yangu wailipa.
Afande Kwichwe, huyu jamaa anamiliki nyumba ya milioni 100. Na tena sio milioni 100 tu, ni zaidi ya milioni 100. Kwa hiyo hawezi akashindwa kukulipa 100,000. Tuliza munkari mjomba, hiyo pesa unapewa.
Aha, anirejeshee pesa yangu kwanza, alafu mazungumzo mengine yataendelea.
Aise, Shemtoi, mpatie pesa yake tumalizane naye.
Ah, Shega, mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, maneno kidogo, pesa kibao. Amesema kwamba anadai 100,000, mimi nitampa 200,000.
Umeona sasa, nimekwambia Kwicho, mshikaji hana baya, hanaga baya, mshikaji ana hela. Mimi kwambia anamiliki nyumba ya milioni 100, hawezi akashindwa kukulipa 100,000 bwana.
Shika.
Chukua pesa hiyo, unaangalia nini? Unashangaa nini?
Asante sana bwana, ubarikiwe.
Sasa kama tulivyokueleza mwanzo, sisi tunataka kibali kwa sababu tunataka tuanze prosesi za kubadili jina la umiliki wa nyumba aliyonunua.
Hatimiliki ya nyumba ambayo nimenunua imeandikwa jina la Ferdinand Cheo. Sasa nataka nibadilishe umiliki kwamba liandikwe Shemtoi, mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, kwa sababu nishapata pesa ya chai. Kibali mie nawapa. Kaka Togola, mbona ghafla kweli?
Hiyo kweli. Hiyo kweli hata kidogo. Mwana Shemtoi kandamanyilofila ambao hiwahiye kuona mwe dunia hii. Kanifanyia unyoya ambao sijapata kuona kwenye ulimwengu wa dunia. Shemtoi kanikataa mimi mbele ya halaiki, kasema hanijui na hajawahi kuwa na mjomba Sunga Mbisi kama mimi. Kaniita Sunga Mbisi.
Ko, asa we kaka wandanta. Wewe unanidanganya mimi we kaka. Mbona Shemtoi kwenye ukoo wetu huu wote hakuna mtu anayemheshimu kwa dhati zaidi yako? Wewe anakupenda na anakuheshimu. Shemtoi hawezi akakukataa wewe. Anakukataa kwa lipi? Kwa kitu gani alichokuwa nacho wakati wewe unamsaidia kwenye mambo mengi? Umeishi naye, Shemtoi ni ndugu yako. Kwa nini akukatae?
Oh, kanigelo mia. Kantukana mbele za watu, amenikataa mbele za watu, ameniita mimi Sunga Mbisi. Sunga Mbisi wewe, we Sunga mbele za watu. Sasa ni bora wangekuwa wanaume wenzangu, wanawake kibao wamenizunguka pale, wanawake wazuri mahurulai, ananitukana mimi, ananiita Sunga Mbisi. Yaani Shemtoi mimi mami, yaani sijui nimfanye nini yule mtoto mimi.
Ko, mie du bado hikuamini. Shemtoi akuligeweye kwako sadiani jamani, umdamanyile. Shemtoi katika watu ambao wanawaheshimu kwenye ukoo wetu ni wewe.
Tena wewe damu zenu zimeendana kweli kweli, mnapendana. Leo hii unaniambia amekutukana, amekukataa mbele za watu. Sasa niambie, ni kosa gani ambalo limefanya wewe hadi mtukanane na mkataane mbele za watu?
Kwanza kitu ambacho ukijui Bimlole, mwanao sasa hivi ni bilionea, anaishi kwenye jumba la kitajiri, jumba lenye thamani ya zaidi ya milioni 100. We kwikala kwe mpafya huku kwe vibanda, vijumba havina hata milango, madirisha havina. Mwanao anaishi kwenye jumba la kifahari bwana. Sasa mimi nilikwenda kule kumwambia kwamba tumwekee mazindiko kwenye ile nyumba ili watu wabaya wasimfanye kitu kibaya. Hakutaka kunisikia, kanitukana, kanifukuza.
Huyu fuvu leo mwenzangu amekuja na habari zake zinanichanganya akili. Mwanangu mimi Shemtoi aishi kwenye jumba lenye thamani ya zaidi ya milioni 100. Hizo zihela kazifyokolahi. Pesa hizo kazitoa wapi mwanangu? Hana uwezo huo.
Uwezo huo mwanao sasa hivi anao na anaishi kwenye jumba la kifahari, nishakwambia, elewa hivyo Bimlole. Dada, mimi lini nimekwambia habari za uongo? Mie hina lulimi, nakwambia ukweli. Mwanao ni bilionea, sasa hivi ndugu zake anatuona kama mambwa ya kutupwa.
Ko mame, asizihela kazilavahi au mie tu saizi filimasoni. Hizo pesa za kujenga mjumba huo wa thamani kazitoa wapi Shemtoi?
Halo. Sadiki mimi masikini, uwezo wangu mdogo, uwezo wangu mdogo, nirudi zangu nyumbani, nirudi zangu nyumbani, nikalime zangu magimbi, nikalime zangu magimbi, magimbi hayo. Bimlole dada, naomba uniruhusu kwanza niketi, tukae chini kitako nikuhadisie.
Jamani, hapa ndo nilimkuta Shemtoi mchana bwana. Nilimkuta mchana, kulikuwa na ugomvi hapa, kulikuwa na fumanizi. Nikasema ngoja nipate umbea kidogo. Nikasimama hapa nje, nikawa nashuhudia mtanange. Hapa ndo nilimkuta Shemtoi anajitapa kwamba amepata nyumba ya milioni 100, yeye ni bilionea na hakuna mtu wa kumfanya kitu chochote. Uwetate, hii nyumba yetu kuiona.
Eh? Iona mwanangu haiko.
Tumeibiwa nyumba baba, tumeibiwa mjengo wa thamani. Hii nyumba yote jamani, kweli sisi tunaibiwa, tunadhulumiwa na mtoto mdogo tena Shemtoi.
Msikubali jamani kuibiwa nyumba kubwa namna hii.
Baba, baba, mimi niko tayari kwa lolote. Hii nyumba yetu lazima irudi kwenye mikono yetu. Jamani, mi mwenyewe ni mwenyeji hapa mjini, nimezaliwa hapa, nimekulia hapa, mitaa yote naijua, nimetembea kila kona ya mjini. Sijawahi kuona mjengo uliopoa kama huu. Hakuna mjengo uliotulia kama huu hapa mjini. Huu ndo namba 1. Sasa kama nyie mnaibiwa nyumba ya thamani kiasi hiki, mtakuwa ni wapuuzi ambao mmepitiliza. Haiwezekani, ni swala ambalo haliwezekani kuibiwa nyumba ya thamani kama hii.
Haiwezekani kwa kweli. Omali ntumbo kagona kadia kidwali keduka kavimbili kwa fula ufuzo ana bila bwana kalima na kaka kalagula upande wa kushoto Uganda. Mimi namloga mtu na vile kama kiga kwa kama na loga na loga vile mno kwa jumba la mna hii. Di jumba di kuna mna hii kubla kila mtu kwa haika haika matagi ya bunde yapasukia kwenye kishundu cha Shemtoi lazima kwa. Jamani, wabavi kibailwa niache karunde wezi.
Acha kelele baba.